Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari, Tanasha Donna Oketch pamoja na Zuchu. Kuna video ambayo nimetoka kuwaletea Zuchu akiwa anaimba wimbo wa kwake The Ben akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz kwenye kile kipande ambacho Diamond anaimba. Anaimba kwa hisia sana, hisia za kimapenzi, vitu kama vile, na watu wengi wakasema kwamba kweli kabisa kile kinachosemwa kipo, huenda kweli Zuchu atakuwa anatoka na Mondi kwa sababu inaonekana anaimba kwa hisia sana, inaonekana anamzuka sana na Mondi, vitu kama vile. Yani kila mtu anakuwa anaongea la kwake kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz kwamba kwa sasa inasemekana hawa watu wanaweza kuwa wapo kwenye mahusiano, inasemekana, lakini we are not sure, hatuna uhakika kabisa kwa 100% kwamba Zuchu pamoja na Mondi wana date kwa sasa hivi, hatuna uhakika, lakini ni story ambazo zinasemwa, watu wanaongea, huyu anaongea hiki, huyu anaongea kile, huyu anaongea hiki, anaongea kile, unajua zile, na inabidi tu kuwasikiliza watu sometime, usiwapinge kwa sababu wewe mwenyewe hauna uhakika. Acha tuamini hivyo ambacho nakiongea, wanasemaga wengi wape na sisi tunawapa. Sasa timu Zari wenyewe bana, baada ya kuona ile video ya Zuchu akiwa anaimba ile hiyo ngoma ya kwake Mondi akiwa ameshirikishwa na The Ben, kipengele chake pale, kipande chake, wakakimbia moja kwa moja kwamba anayeumia kwa sasa hivi akiona hii video ni Tanasha Donna Oketch. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Zuchu anaimba.
Wanataka mbona kipipi chakula lisipo nanyonge mpaka sura inavyosonona.
Kama tuangalie video hapa, akaja kusema kwamba basi hapa shoga yangu Tanasha Donna Oketch anaumia sana. Huyu ni Zari Nation anasema kwamba yani hapa shoga yangu Zari Nation Tanasha Donna anaumia sana, anaumia akimwona Zuchu anaimba nyimbo hiyo, anaumia sana, anatamani kufa kabisa kwa pressure. Lakini una uhakika gani? Tanasha isha move jamani. Ndio maana wanasema kwamba nyie team Tanasha, team Zari, kazi yenu ni kuongelea Tanasha Donna, kumwongelea Tanasha Donna Oketch, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto. Sasa hapo Tanasha kaingiaje? Wimbo anaimba Zuchu na wimbo anaimba wimbo wa Mondi, alafu tena anayeumia ni Tanasha Donna Oketch. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Anaumiaje? Anaanzaje kuumia sasa jamani? Baada ya kusema hivyo akasema kwamba huyu akaja kusema kwamba wapi Hamisa jamani, Zuhura naye atuache bwana kidogo. Wapi Hamisa jamani, najua sasa hivi hali yako ni mbaya huko uliko, unateseka sana, unatamani ungekuwa ndo wewe unaimba wimbo kwenye gari. Unasema kwamba unasemaje? Unasema kwamba leave my sister alone jamani, we are upgraded jamani, kitambo sana, we have Omah Lay, mjue sisi Tanasha Donna tupo na Omah Lay. Unasema kwamba it's good as she left is the community. Ni mzuri sana ameachana na mambo ya kushare mwanaume. You can see no one is paying attention to this one or attacking her cause she is there, but it would be a different story if she would be from another country. Jamani, ongera sana kwake kwa sasa hivi kama amejitoa kushare penzi na watu wengi. Tanasha Donna Oketch, ongera zake. Unasema kwamba they are worst racist. Unasema kwamba yes. Unasema kwamba basi mwenzenu vinaniuzi hivi jamani, yani wakiwa kweli ni wapenzi nitaumia sana. Simpendi Zuchu awe na baba T kimahusiano. Hapendi Zuchu awe na baba T kimahusiano. Unasema kwamba kiki tu, ila ndio hivyo, ana nyota ya bundi na yeye pia. Yaani anajaribu kutafuta kiki lakini nyota yake imechunda, hawezi kuwa wapenzi hawa. Huyu anasema kwamba papa mpaka leo bado hajapata wa kumzidi Mama T, trust me. Si kwa nyota, si kwa uzuri, kwa akili na kila kitu. Yaani atacheza kila sehemu, lakini kumpata mwanamke kama Zari atasubiri sana. Wewe wasema, but mimi naamini ni uamuzi tu, hajaamua kupata mwanamke. Huyu anasema kwamba Na hata kuja kumpata kamwe, ataishia tu kwa hao hao wadangaji na nyota zao za bundi. Hawatakuja kupata mwanamke kama Zari the Boss Lady, miaka nenda rudi miaka nenda. Wanasema kwamba yani kama kweli vile jamani. Wanasema kwamba The Nation ye, yani na haitakuja kutokea wala haitakuja kuwahi kutokea kabisa, hata akifunga ndoa 20 kwa mpigo, huyo papa Zari ndo mama lao, yani Zari ndo mwanamke wake, inabidi atulie. Huyo anasema kwamba swala la kutengeneza kiki wamwachie Zari, yule ndio anayeweza mambo hayo, hao wengine wajifunze kwanza ndio watengeneze kiki na kutafuta attention, lakini si kufanya hivyo wakisi watapata wa kuwaongelea. Wanasema Mama T said that one day ataoe, eh? Mama T one day said that hata aoe mara 10 Mama T atabaki kuwa mmoja tu, na njoo haya, eh? I say, na njoo haya tunayaona, sina ndo haya tunayaona. Wasema Tanasha anamuonaga kama anaga habari vile, simuelewa kabisa kama hata wivu anaonaga yule mwanamke. Wanasema kwamba yule alikuja na misheni yake jamani, afu akacheka. Wanasema kwamba mara Shedibu which is which jamani, case Shedibu in serious now ako friendship na papa, tunachanganyikiwa jamani. Bongo ndi jamani, mambo ni moto. Sasa mbona wanawake ni wengi sana kuliko Wasema Shedibu ni kipozeo kama wakina Pugi tu jamani, akiwa na hamu naye anapiga simu moja tu alafu anakuja. Wanasema kwamba this kiki has faded jamani, imekwisha, haina issue tena. Anatafuta kiki ya kuonekana anatoka na papa wakati hana kitu chochote. Wasema chezea mjulubenga wewe, walimsemaga Zari mshamba wa mapenzi, sasa huyu watasemaje? Huyu anasema kwamba uwi mambo ni moto jamani, hata waendani ng'o, yani hata wafanani kabisa. Mondi na Zuchu wapi na wapi jamani, hawafanani kabisa. Bora hata tafute mwanamke mwingine ila sio Zuchu. Yani Mondi haufanani kuwa na Zuchu kabisa, nakwambia. Huyu ni shabiki wa Mondi wa Tanasha. Huyu anasema kwamba Tanasha wapi na wapi jamani, yuko busy na mambo yake, labda ungewaambia wanawake wengine ndio wanaumia, lakini Tanasha hapana. Ya of course Tanasha kako busy na mishe zake. Sidhani kama katakuwa kanaumia kwa sababu eti ya Diamond yupo na mwanamke yupo na, sidhani. Na kama anaumia basi ni siri yake, sababu hajawahi kuonyesha shobo yoyote kwa mwanaume, hajawahi kuonyesha kwamba naye anataka kuwa na mtu fulani, anataka kurudiana na Mondi. Yeye yuko busy tu na mambo yake toka ameachana hivyo. Wasema chezea tu mjulubenga huyo, sio kwamba hii ni kiki jamani, haina issue yoyote, ni kiki tu, hawana cha maana na nimeshawachoka mimi. Wanasema kwamba faster as it came, wanasema exactly, wanasema kwamba I tell you but Diamond Platnumz are definitely entered to hyper. Yaani huyu hapa mtoto anajihisi ameshapendwa, kumbe Diamond kuna lengo lake ambalo anataka kulifanya kwake, halafu apite kushoto. Acha amini anapendwa, alafu atakuja azalilike baadaye. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako section, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.